Unaweza kutumia maneno gani sasa? Labda pengine asikwambie mtu Simba tamu, labda hivyo, sielewi. Lakini kile ambacho kinaendelea katika kambi ya klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi huko Misri katika maeneo ya Ismailia, unaambiwa ni moto wa kuotea mbali. Wameendelea kuwaunguza ama wameendelea kuonesha makali yao kwa wapinzani ambao wamekuwa wakikutana nao. Simba wao wenyewe wamefanikiwa kuicharaza klabu ya Al Akhdoud ya taifa la Misri. Sasa maandalizi yametajwa kuwa ni makali sana huko, wakiendelea kujinoa vilivyo kuhakikisha kuwa safari hii hawapotezi hata kikombe kimoja, na wanatetea yale yote ambayo walikuwa wameyapoteza, ambayo Yanga sasa anayamiliki, lakini pia wakijiandaa kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa katika bara la Afrika. Picha mbalimbali ambazo wao wameziposti zinaonyesha wachezaji wao wakiwa wanapiga chenga, lakini pia wachezaji wa timu pinzani wakiwa wameanguka, kuashiria kwamba kinachoendelea kwa sasa ni moto wa kuotea mbali. Na wao kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, katika posti ya mwisho mpaka na kuletea taarifa hii, wameandika msimu wa mateso kwa wapinzani unakuja. Unadhani salamu hizi zinapelekwa kwa nani? Ama pengine ndo kwa klabu ya Yanga, kwa sababu wanasema msimu wa mateso kwa wapinzani unakuja. Pia kuna comments nyingi sana ambazo zimewekwa na klabu hii ya Simba, kukiwa na wachezaji wapya katika picha mbalimbali, kina Okra na wengine wote ambao wamefika kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba. Nini ambacho kitafuata? Tunaendelea kusubiri kwa hamu sana msimu uanze ili tuone, kwa sababu Chama naye ameonekana kurejesha makali yake, na pia akishirikiana na kina Sako na wengine wote, kina Kagere nao pia wameonesha makali. Sasa kinachobaki kwa sasa ni kusubiri tu maandalizi hayo yakamilike huko katika timu hii, lakini pia nyingine zote, halafu tunakutana pale katika ngao ya jamii. Moto utawaka. Vipi kwako shabiki wa Simba, unaizungumziaje timu yako? Tuwekee comment yako hapo chini na sisi pia itatufikia.